Je, ni kweli kwamba sheria ni kipofu au inakuwa kipofu kwa baadhi ya watu tu? Ni kweli kwamba sheria yenyewe haiwezi kaona wema wa mtu, haiwezi kaona kusudio la mtu alilolifanya mpaka tukasema kwamba yenyewe ni kipofu, haijui mtu fulani, ah, bwana, mimi nilikuwa nataka nimsaidie tu huyu asife hapa. Amna, ni kipofu, ni kipofu. Ungeita fire waje kumtoa kwenye moto. Ni kipofu, sheria haioni. Ni kweli sheria ni kipofu au ni kipofu inachagua baadhi ya watu ambao kwa wao inakuwa kipofu, alafu kwa wengine sheria inaona? Kwa sababu kama kweli sheria ni kipofu, mbona hatusikii watoto wa mawaziri, maraisi, wabunge wakiwa wanasumbuliwa mahakamani? Au wao ndo wanafuata sheria zote? Kwa sababu sheria kabisa, sheria ya Afrika, sheria ya Afrika hamna bwana. Mbona kuna wanajeshi wanaendeshaga gari barabarani wanazidisha spidi? Wale si wako kinyume na sheria. Sheria ni kipofu, haioni. Kwa nini wale haiwafungi wale? Eh? Si ni kipofu sheria yenyewe? Au inachagua watu wakuwa kipofu? Sheria inachagua watu wakuwa kipofu eti? Au yenyewe ni kipofu kwa watu? Kwa sababu kipofu, mimi nadhani kipofu kama haoni, haoni wote. Sio kipofu haoni, alafu kuna wengine anawaona eti kipofu. Ah, kipofu haonagi wote. Kipofu haonagi wote. Kama kweli sheria ni kipofu, mbona kuna wengine huwa wanakosea? Kwa mfano, ukweli kabisa, maaskari pamoja na kusimamia sheria, maaskari ndio moja kati ya viumbe wanaovunja zaidi sheria. Wakisimamia sheria, bodaboda endeshe na helmet, wao ndio moja kati ya viumbe wanaweza kaendesha pikipiki bila helmet, wakiwa wanajua wanaivunja sheria na wao wanaishi juu ya sheria, kwa sababu labda wao ndo wanaoisimamia hiyo sheria. Kweli sheria ni kipofu? Kwa nini mwingine yeye akifanya wema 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 tu, amesaidia mvuta bangi kuacha bangi, sio kazi yako, kazi ya sober house. Kwa nini wewe mwingine mbona unavunja sheria live live tu tunaona, unaendesha gari spidi tunaona? Kwani uongo bwana? Hata tukiongea bwana, wako watu wanaendesha gari spidi wanajulikana kabisa, ah bwana, huyu JW bakabaka utamfanya nini? Kweli sheria ni kipofu? Kama ni kipofu, hao wanaovunja sheria hiyo, kama kweli sheria ni kipofu, kwa nini hao hawaguswi? Mbona ni kama kuna watu ambao wenyewe sheria inaona haiwi kipofu. Hivi kweli sheria ni kipofu au tunachezeana akili? Mbona ni kama kuna watu hao wanajulikana ndio wenye nchi, au ni akina nani? Binadamu wote tuko sawa, wote tuliumbwa na Mungu, tutaishi duniani. Baada ya kuishi duniani tutakufa. Mimi hata nikifa kwa wewe kuniua, ila wote tutakufa, hakuna atakaishi milele duniani. Kweli sheria ni kipofu? Kwa nini tusirudi kwenye utu? Kwa nini tusirudi kwenye utu kwamba sheria zote zilenga mwanadamu awe na utu? Kwa nini tusirudi kwenye utu? Hivi kweli sheria ni kipofu? Kweli sheria haiwezi kaona wema wa mtu yoyote? Kweli sheria haiwezi kaona kusudio fulani la utu la kibinadamu? Mbona najiuliza sana, mbona kuna watu walishawahi kusadikika wameiba pesa fulani nyingi tu, baadaye walipopelekwa kwenye vyombo vya sheria wakasema hii ni hela ya mboga tu. Kama kweli sheria ni kipofu, mbona hao hatusikii wamesumbuliwa mahakamani, wamefungwa, wamefanya hiki? Sheria ni kipofu. Sheria ni kipofu kweli, au sheria inachagua watu? Au kuna mlungula tu fulani huo unapitishwa mahali? Sheria ni kipofu kweli, au sheria inachaguaga tu watu fulani, hawa tutawakanyaga na kuwakandamiza sana kwa hii sheria, halafu tutawaambia sheria ni kipofu, kwa mujibu wa sheria na kufunga, umeachisha mtu bangi. Hivi kweli sheria ni kipofu, au sheria za Afrika ziko kwa ajili ya kumkandamiza mtu mwema? Mimi sipingani na sheria inayomfunga mtu aliyeiba, aliyevuta bangi, aliyezini, aliyedanganya, aliyefitinisha watu, aliyegombanisha watu. Napingana na sheria ambayo haioni wema. Sheria gani ambayo ni kipofu haioni wema?
Sheria gani ambayo haioni wema? Sheria gani ambayo haioni wema? Nauliza, sheria gani? Sheria gani ambayo haioni wema? Sheria na ukipofu wake lazima wema ione na iuheshimu kwamba huu ni wema. Sheria gani ambayo ni kipofu haioni wema? Sio sheria hiyo, utumwa. Hiyo sio sheria, huo ni utumwa. Hakuna sheria ambayo hiyo ni wema. Wema uko juu ya sheria zote. Wema uko juu ya taratibu zote. Wema uko juu ya ukipofu wote mnaosema sheria kipofu. Wema uko juu ya sheria zote. Wema, sheria zote zilenga zimfanye mtu awe mwema. Na huo ukipofu wa sheria unaochagua watu, kwa watu wengine inakuwa kipofu, kwa watu wengine inaona. Hamna, tusioneane bwana. Mi ukinikanyaga nitasema umenikanyaga. Umenikanyaga leo, umenikanyaga. Ah, umenikanyaga. Kwa nini sheria ambayo ni kipofu inachagua watu? Kwa watu wengine inakuwa kipofu, kwa watu wengine inaona. Sheria gani hiyo? Kwa watu wengine kwa mujibu wa sheria. Kwa watu wengine sio kwa mujibu wa sheria. Kwa watu wengine kwa kuwa wewe ni mtoto wa fulani, basi tutapitisha tu hapa. Hamna. Hiyo sio sheria, ni upendeleo. Kama kweli ingekuwa sheria, watu wote wakifanya wema, wote wakifanya wema wabanwe na sheria hiyo hiyo, vinginevyo tusioneane. Wote si ni binadamu, wote si duniani tumejikutamo. Hakuna mtu ambaye we nchi ulinunua ya kwako, hamna. Tumezaliwa nchi, tumejikutamo duniani, tumejikutamo nchi ya Mungu. Wote tuna haki ya kufanyiwa utu kwa usawa. Uliwekwa uwe kiongozi ili usimamie haki na utu na wema, sio ili unyanyase wema. Hapana. Nikwambie tu, utanifanya chochote, lakini sheria mwisho wake iangalie utu na haki na usawa. Maranatha.